Viatu nikwambia bwana. Toa na hicho. Na kidogoli kinanifaa hicho wenyewe. Tulia, tulia, wenda tulia. Ah, una kitu gani kingine? Una kingine? Una wewe unaniambiaje wewe?
Sina chengine.
Wewe. Toa na hicho. Chukua kwa hiki. Wewe una mambo huko wewe. Piga. Piga. Wewe chula. Wewe. Hebu rudi hapa. Wewe unisikia nachokwambia? Wewe unajua kama mimi nipo kazini mpaka unajipitisha pitisha. Eh? Ah, hapa sasa nimeatindiganya.
Umeyatindiganya kweli hapa. Amrudishie vitu vyake.
Ah, sasa ah.
Wewe dogo. Vimetimia kila kitu.
Bado simu.
Wewe ampe simu yake.
Wa sister hichi yenyewe mbona kidogoli tu hichi. Amefuta muuzia nani hichi hapa? Bwana nikakitumia mimi nini naongea mama mtu.
Tunataniana, si ndio? Haya, potea. Potea!
Kwani vipi sisi?
Kweli kujiamini kunasaidia.
Kujiamini? Kujiamini kivipi? Wakati manati ya mzungu kabisa hiyo naiona.
Maana cha mzungu wapi? Wakati ili toi hili.
Toi.
Nimemnunulia mwanangu hili kwa ajili ya kuchezea. Toi hili. Ili toi. Ili toi.
Wow. Umependeza sana.
Asante.
Unajua nini? Yaani tokea nimetoka katika tumbo la mama yangu na kuja katika ulimwengu, macho yangu hayajawahi kuangalia nuru kama nuru ya uso wako. Sichoki kukutazama. Na kila siku upendo wangu unazidi kupanda viwango. Kila siku upendo wangu unazidi kupanda chati na kuvuka hata vile viwango vya dola alivyoviongelea Diamond. Upendo wangu umekuwa mbali sana baba.
Una maneno? Niambie.
Feti, najua nakupenda sana. Yaani kuna muda najikuta kama siko sawa. Yaani ikipita sekunde bila kukuona, bila hata kusikia sauti yako. Na kitu pekee ninachoogopa ni kukupoteza kwa wale ambao wamenizidi. Katika ulimwengu kuna watu wamenizidi vitu vingi sana. Na wanaumia sana wakitukuta mimi na wewe tuko pamoja. Kuna watu ambao wanakuvizia sana, nalijua hilo. Naogopa sana kukupoteza. Maana nahisi nitaishi kwa tabu sana katika ulimwengu. So kuna kitu nimefikiria, naomba nikifikishe kwako kama hutojali.
Kitu gani hicho?
Naomba nikutambulishe kwa wazazi wangu. Na baada hapo nikuchumbie.
Kweli baby?
Yeah.
Jamani. Mimi nitafurahi. Kweli baby?
Yeah.
Asante. Kwa hiyo jamani, yani na furaha.
Kweli.
Yani sikutarajia kama siku ya leo utaweza kuniambia kitu kama hichi.
Unajua furaha yako ni furaha yangu. Na ndio maana kila siku napambana ili uweze kuwa na furaha.
Asante. Asante sana baby. Kwa hiyo lini sasa tunaenda?
Kwa vile umekubali. Yaani nikitoka hapa Nitamtafuta mzee, nitaongea naye na baada hapo nitakupa mrejesho. Nahitaji sasa uwe mama watoto wangu. Nahitaji tukatengeneze familia ambayo itawashangaza watu wengi katika ulimwengu. Yaani upendo wetu ukawe kigezo na ukawe silaha kubwa kwa wale ambao wanatufuatilia na wanaotaka upendo wetu uporomoke.
Oh, jamani, maana nakupenda. Nakupenda sana.
Penda pia. Siko tayari kukupoteza.
Hata mimi pia. Na unajua hilo.
Wow.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam mume wangu, za huko?
Nzuri za kutwa mke wangu.
Salama, karibu.
Asante. Hey, mbona uko nje?
Ah, nilikuwa ndani huko nimeamua kuja kupunga upepo nje. Si unajua tena joto kali.
Na ni kweli maana mara mvua mara jua, basi da hali ya hewa hii haiko vizuri. Vipi bwana Bwakila amemwona kufika hapa?
Hapana. Kwa leo hajafika bado. Sijamuona kabisa.
Maana tuliagana afike mapema nimkute mimi hapa.
Shikamoo mzee.
Oh, marhaba kijana. Jambo.
Sijambo. Shikamoo.
Tokako.
Salama. Shikamoo bibi. Mzee, mimi nipo ndani.
Basi amenichanganya huyu. Ilikuwa afike muda.
Mume wangu, twende ndani.
Mke wangu. Haya.
Ilo nilijua tu kama utarudi.
Oya boya.
Toka kukibaka mkubwa eh. Ilo muone msela zamani ilo.
Oya chula.
Toka huko. Toka huko. Mwizi, tutafuta hela zako. Toka huko msela zamani, hauna maajabu wewe. Ilo lione, tafuta hela zako.
Oya chula. Oya chula.
Kibaka mkubwa wewe, toka huko.
Cha mikosi tu.
Mzee,
Naam.
kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji ushauri wako.
Jambo gani?
Kama unavyojua, mtoto wako nimefikia kipindi ambacho nahitaji kuwa na maisha yangu, lakini pia nahitaji na kuwa na mwenza wangu. Sasa nikaona haya maswala nisiyachukulie peke yangu, ile hali mzee wangu upo ambaye umekuwa kila siku ukinishauri maswala ya kheri na umekuwa ukinilea katika maadili yaliokuwa mazuri tokea kufariki kwa marehemu mama yangu.
Ulikuwa ukinisimamia na kunilea katika misingi iliyokuwa bora. Baba, mimi kuna mchumba nimepata na nikaona sio vyema kumalizana huko vichochoroni kila siku. Hivyo nikaona bora nimlete kwako ili uweze kumbariki, lakini pia uweze kumjua mkwe wako na tuweze kufanya tuweze kufunga pingu za maisha na kuifikia ile nusra ya dini.
Natabasamu kwa furaha ya maneno ambayo umeniambia.
Ndio.
Maana wiki mbili hizi nilikuwa na tafakari kichwani mwangu, mwanangu amekuwa, nikuite nikuulize vipi masuala ya ndoa. Lakini bahati nzuri na wewe una mawazo hayo hayo. Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Hongera sana. Mimi niseme ni jambo la kheri, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Mimi nalibariki 100% jambo hili liwe lina baraka tele mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana vijana wengi sasa hivi wanakuwa wazito katika masuala ya ndoa. Sasa lini unamleta?
Swala la kumleta hapa nyumbani, kwa sababu umeweza kulipokea ili swala vizuri, basi nitahakikisha ndani ya siku 2-3 hizi namleta, unamuona, lakini pia unaenda kutubariki katika hili swala. Mimi naona hakuna haja tena kuchelewa. Kwa sababu nilikuwa nachelewa chelewa kwa sababu sijakushirikisha mzazi wangu. Lakini kwa vile nimekushirikisha na umeweza kulipokea vizuri, na sikutarajia kama ungeweza kulipokea hili swala kwa bashasha na kwa mikono miwili. Na vile umelipokea kwa mikono miwili, niseme asante sana, lakini nitahakikisha ndani ya siku 2-3 hizi namleta na unaweza kumuona.
Ni jambo kiukweli, ni jambo zuri sana na nimefurahi katika moyo wangu. Lakini siku mbili tatu isiwe tena siku mbili tatu, siku wiki mbili mara mwezi. Maana vijana ninawajua. Vijana wajua sasa ifanyike haraka isije ikawa tena siku mbili tatu, kesho kesho kutwa mtindo go. Ni bora hiyo siku mbili tatu iwe leo kesho, kesho kutwa. Na katika hilo mimi nitafanya maandalizi siku hiyo, sitokwenda popote. Sasa wewe utatuambia tu ikifikia muda saa ngapi mnafika. Kwa hiyo natarajia kupata simu ama message au tukionana tena uniambie haraka iwezekanavyo, ili na mimi pia ule muda ambao mnakuja mnikute, ili nimuone mkwe wangu. Kwa hiyo mwanangu bwana, nashukuru na sasa umekuwa kidume.
Oya kaka. Usikaushe sana hiyo chips. Hapo.
Niambie bibi.
Kama nilivyokuambia awali kuwa nimeweza kulifikisha vizuri sana lile swala kwa wazazi. Nimeongea na mzee na ameweza kulipokea kwa mikono miwili, na ameniambia itakuwa ni vizuri zaidi nikikupeleka pale nyumbani ili aweze kukuona na aweze kulibariki swala letu.
Kweli?
Yeah.
Jamani, mimi nina furaha mwenzenu. Nimefurahi sana jamani kusikia hili swala.
Kweli.
Kweli, yaani sikutarajia kama siku ya leo nitapata habari njema kama hii. Yaani hapa natamani hata kesho asubuhi tu yani nifike hapo kwenu. Hapa nilipo yani nasisimkwa, yani nina furaha yani isiyokuwa na kifani. Asante.
Unajua wakati nalifikisha hili swala kwako sikufikiria kama ungelipokea kwa mikono miwili kama hivi. Kusema kweli hata mimi nimefurahi, na hili ndo linadhihirisha upendo wetu. Na nikuahidi kitu kimoja, nitahakikisha siku zote napambania furaha yako. Siko tayari kukupoteza. Hivyo nitahakikisha siku zote unaishi katika furaha. Swala lolote ambalo linakupa furaha mimi nitalipambania. Itoshe kusema kuwa nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda sana mpenzi wangu. Pia asante sana kwa hili jambo. Tumepiga, yani tunatakiwa tupige hatua kwenye hili. Asante.
Halo? Hebu ngoja kidogo. Mdogo. Mtu mwenyewe masharaha kama hivi, piskali kama hii. Afu anaita miba mdogo. Na kaka gani?
Mtoto balazuli wewe. Ah, pale vichakani mlikuwa mnafanya nini? Eh?
Kwani wewe mama unanitaka nini mimi? Maana naona unanifuatilia sana. Wewe una shida gani na mimi?
Mimi nikutakia nini? Mimi nakutakia mema tu katika maisha yako.
Hapa nataka kuolewa. Harusi ipo lele lele shoga yangu.
Mimi nakujua na wewe Ashilei. Kuna kipindi uliniambia maneno ya uongo. Wewe ni muongo.
Samahani. Samahani mkwe.
Mke wangu vipi? Huoni?
Bahati mbaya.